Madhabahu. Ikifika ni fungu la kumi, be faithful. Ikifika ni kufanya ibada, fanya ibada zako. Ikifika ni kuinua mikono, inua mikono ya ukweli. Nilikuwa na jamaa mwingine hapa, kwa nimempatia mamlaka mingi sana, lakini mkono wake akiinua, nikaambia watu, huyu haombi, anatuchezea. Na ni kweli, siku moja alitoka hapa akatupiga vita. Sione mtu tu anainua hivi, alikuwa anafanya hivi, nikasema huyu anakatakata boga, kuna tofauti ya kuinua mikono na kukata boga. Alitupiga vita siku moja tukaumia. Nataka ukiinua mikono, Roho aone hiyo ni mikono ya ukweli. Sema amen. Kuna watu wanaweza inua mikono lakini wanaomba miungu zingine. Daudi akataka kujua kwa Bwana exactly, will I get them? Bwana akamwambia chomoka saa hii uwafuate. Daudi akatoka, eh? Tunarukaruka mistari hiyo tumalize haraka. Daudi akatoka akawafuata. Mstari ule wa 11, Esther inasemaje? Ehe.
Nao wakamkuta Mmisri mafueni.
Sasa maandiko inasema hivi, wakati Daudi alitoka akimbie apigane na huyu mtu, yeye kwa roho yake hayuko sure, lakini wakati Mungu alimhakikishia, wale mko hapa, nimewahakikishia the business will make it in Jesus name. The marriage will make it in Jesus name. Hao watoto watasoma wote mpaka wasomeshe ndugu zao kwa jina la Yesu. Sema amina. Kuna wanaosoma mpaka wanarudi kuja kusomesha ndugu zao. Nimetuma hiyo roho kwako kwa jina la Yesu. Hawa watasaidiana, hawatakuwa watu wa kutosaidiana. Ziko familia mandugu hawasaidiani, nimewainulia roho ya kusaidiana kwa jina la Yesu. Patatokea kama mtu kama Daudi kataokoa the whole family in Jesus name. Saa ingine uombee ndugu zako na dada zako, ndani yao mmoja ni Daudi, ni kukamatwa amekamatwa, mfungue aendee baraka zake kwa jina la Yesu. Pata Yesu makofi yanayomstahili kabisa. Ehe. Alipokuwa anafuata, wewe sijui kama ushaikimbiza watu na ujua kwa pande gani. Zamani kidogo kuna madevo worshiper walikuja hapa Embakasi, wakawa wanaiba watoto wadogo. Na unajua watoto wangeibiwa kanisani, shuleni, kila mahali. Bwana akanipatia kipawa, mtu akija hapa akisema mtoto amepotea, nikiongea anapatikana. Sijui kama ushaipoteza mtoto ukiwa Nairobi, hujuangi ako Njenga ama ako Tasia. So unapiga mahesabu, ukienda hivi utaharibu wakati. Hai, unasema hapana, ukienda hivi ni kama utaharibu wakati. Ukisema ama ako pande hii. So kuna kuchanganyikiwa ukiwa umepoteza. Lakini Daudi hakujali, jamaa alitoka na akaenda. Wale mtaongozwa na Mungu, there is no confusion again in your lives. I put confusion down in Jesus name. Ati ni kama itaenda ama haijaenda. Ukitoka hapa meza ya Bwana nimekuhakikishia it will come to pass in the name of Jesus. Sema amen. Ni ujitolee vizuri. Wewe si mtu wa kupigwa na magonjwa ati Jumapili. Wewe ni mtu wa ibada. Sema amen. Kiona unapigwa Sunday na magonjwa uko na mlango. Funga hiyo milango ya shetani. Ibada kama hizi nimekwambia hata mashetani zenyewe zitakuforce ukose. My friend, siambie sikosi, naenda. Hata kama ni wanawa naenda, nichote kitu na nirudi kwa jina la Yesu. Nimekupatia hiyo neema ya kuattend kwa jina la Yesu. Sema amen. Msomi wa Biblia ni mgonjwa. Dada mwingine hapo Grace ameenda matanga huyo. Sasa sikiza. I connect you now and I put the confusion down. Mwingine anasema sijui ni huyu mwanaume ama ni huyu. Hakuna confusion, italetwa kwa ndoto usiku wa leo kwa jina la Yesu. Wengine ako na kazi ajui afanye hii ama afanye biashara. The Lord will confirm for you. Na njia Bwana atakupatia haitakuwa na majuto in Jesus name. I prophesy once again, ile njia Yesu atakupatia haitakuwa kama ya zamani. Ya zamani ilikuwa na majuto, utapewa njia isiyo na majuto kwa jina la Yesu. Mungu hawezi kuchagulia ujinga. Mungu atakupatia njia ya ukweli, maana tumeshika wachawi sehemu nyeti. Piga Yesu makofi mazuri. Tunawashikanga mpaka waongee. Sema amina. Tunakufinyilia, tunakwambia unyamaze tubarikiwe. Sema inaigwa, afande nimesikia.
Watakupigia magoti. Kuna mtu ameniambia usiku niliota adui zangu amenipigia magoti, nikamwambia hiyo imetendeka kwa jina la Yesu. Na wewe nimekutuma kiroho, wakuje kwa ndoto wakuombe msamaha, sababu wasipoomba msamaha iko kitu kinaachiliwa, kombora ya one touch na wanaenda. So sema amen.
Amen.
When we are here now, we cover the families by the blood of Jesus, because our families are our property. Kuna watu tuko hapa sasa ati tumesimamia jamii zetu. Wengine hujui kile umeombea, lakini Yesu anajua kile umeombea katika jina la Yesu. Utaona kama ni mchezo na kumbe maombi inaokoa. I will show you a testimony here. Imetendeka tukiwa sisi hatuko huko, tulikuwa huku, lakini vitu zinatendeka. Suppose, alafu nitawarudisha nyuma niwaoneshe siku I was very serious in the altar. Nikaambia watu hapa kuna kitu na lazima niwe serious, mpaka nikakosana kosana na watu hapo hapa kwa madhabahu. Hey, wait, wait. Nikawaambia huwa naweza nusa kilomita 1000 adui akitaka kufanya kitu. Naweza nusa nikiwa hapa. Nikaelewa kuna mashambulizi kwa anga. Na ukiona nimekuambia tuombe, uwe wa kwanza kuinua mikono, sababu nimenusa kitu kiko kwa anga. Somebody say amen. Maandiko yanasema wakashika njia, walipofika mahali panaitwa Mavueni, sijui ni Mavueni la Ezekiel ama nyingine, lakini wanasema panaitwa Mavueni, wakakuta adui mmoja ameshindiwa na safari, ameachwa hapo akufe. Wakajua basi njia imepatikana. Wale mnakuja kwa hii maombi, sitatumia hiyo njia unaniambia. Mungu ndiye atafungua ingine usiyoiona na macho kwa jina la Yesu. Yesu makofi mazuri jamani. Yaani kumbe Wafilisti,
Wafilisti ama Waamaleki. Wanaitwa Waamaleki. Walipofika wapi? Mstari wa 8.
Nao wakamkuta Mmisri mafueni.
Wakamkuta Mumisri.
Si mnajua Wamisri ni maadui zetu, sema amen. Ni wachawi. Hawa jamaa ni wachawi. Ndio walikuwa wamechukua mali ya Israeli waende nayo.
Daudi anapokimbia afuate,
anachanganyikiwa, nitaenda left ama right. Mimi naomba Mungu akutumie mtu kuanzia leo kwa jina la Yesu. Akuoneshe unavaa upite njia gani kwa jina la Yesu.
So, watu wengi Nairobi wamechanganyikiwa.
They don't know which direction. I give you direction in Jesus. In Jesus' name. Sema amen.
Amen.
Maandiko yanasema walipofika mafueni,
Nao wakamkuta Mmisri mafueni.
Wakamkuta Misri mmoja kule mafueni. Endelea.
Wakamleta kwa Daudi.
Wakamleta kwa Daudi. Endelea.
Kumpa chakula.
Wakampatia chakula. Wakamuuliza wako wapi wale wengine? Akawaambia nilishindwa na safari
nikaachwa hapa. Kuna mtu alisema hiyo kanisa yenu ya mapepo kuongea ni uongo. My friend, sinaongeanga, situpatie direction kwa jina la Yesu. Tupatie Yesu makofi. You never know. Amen.
Mtu hajasoma Biblia,
hata yule pasa mkubwa, Hata ma TV zingine nasemanga si Mungu anyang'anye mtu anipatie hii. Mtu ako na TV anasimama anasema usiongee na mapepo, ni shetani hiyo.
My friend, we can speak with the enemy. Adui anaweza shikwa ile sehemu sitaki kutaja, akaongea
akatupa direction kwa jina la Yesu. Tupatie Yesu makofi mazuri. Uelewe mafundisho. Sema amen. Shauri amelala. Ile nchini iko kali. Hata kama ulikuwa kazi usisindiwe. Somebody say amen.
Namaliza sasa. Ona, leo mfanye vitu za maana kwa hii madhabahu. Na wale mnataka kujitolea, wewe jitolee. Wale walishindwa walienda. Wewe uliyebaki,
naomba ujitolee kwa jina la Yesu.
Walipofika mavueni, wakakuta mtu mmoja adui. Saa ingine nakamata, unasikia nimekamata, ndio hiyo zinaanza kuongea. It is not a drama. We want them to give us a direction. And let me tell you, without the power of the Holy Ghost,
they cannot speak anything. Lazima uwe na nguvu. Sema amina.
Narudia tena. Mrefu, rudisha hii gitaa, sinyeshewa na gitaa.
Walipofika mafueni walimpata Mumisri hapo. Esa, Biblia inasema yule Mumisri, unaona hiyo, akashikwa
na Daudi. Awa mwana no tutabia ibeti situ siendie ba. No tutabia mali yitu yendie bela mwosie. Takushikia mtu hapo jirani atatapika mali yetu, hata masomo ya shule aliyoiba ataitapika yote hapo kwa jina la Yesu. Hiyo ni unabii nimekupatia, itatimia siku inakuja kwa jina la Yesu. Ako na watoto wako kwa mikono, tamfinya watoto wako aachilie kwa jina la Yesu. Unatafuta nyota na siku hapo kwa jirani. Cha kuna mundu pa itila yundo ni dhini ukaino hiyo bawe la ongweta. Kwa jina la Yesu pokea hiyo neema kwa jina la Yesu.
Utaanza kuwajua, sema amen. Kimtu kiko hapo tu.
Ndio kimekushikia masaa usiondoke.
Ninaondoka kwa jina la Yesu. Ninaondoka kwa jina la Yesu. Nimetoka kwa kuhangaika, nimetoka kwa kufinyiliwa. Yeyote amenikamata na ako karibu na mimi, na finya finya ye, na finya finya ye. I must lose in Jesus name.
Wacha hizi kamba zikatike,
tukuone wewe ni nani.
Wacha hizi kamba zikatike, tukuone who are you. Sema amina.
Amen.
5 years to come we must know who you are, who you are. Hiyo nyota yako tutaiona. Wewe saliwa hapa na mama yako bure. You have a star. We will follow that star
in Jesus name. Mama yako hakuzaa njiwe, mama yako hakuzaa mkate ya kule, alizaa mwanadamu aliye na nyota, na huyo mwanadamu aliye na nyota tunamtaka miaka 5 ijao. My history must change. Miaka 5 ijao tabadilisha mama yangu. Miaka 5 ijao nyumba ya mama yangu itabadilika by fire and by force.
Sema amina.
Ni kipindi cha kushika adui aongee. Wengine mtamshika na sadaka.
Semeni amen.
Wengine mtamshika na maombi makali. Wengine tu utaambiwa attend the church.
Oh, heri wa mtumainio Bwana, waendi kwa waganga wa mtumainio Bwana, heri wa mtumainio Bwana watapata. Oh, siwezi kumtumaini mwanadamu, we baba yangu wa mtu. Mimi siwezi, heri wa mtumaini Bwana watapata. Oh, siwezi kutumaini waganga wa kienyeji, tumaini Bwana, heri wa mtumaini Bwana watapata. Siwezi ongopa waganga wa kienyeji wa mtumaini Bwana, heri wa mtumaini Bwana watapata. Oh, siwezi ongopa watu wa kienyeji Bwana, wewe wa mtumaini Bwana, heri wa mtumaini Bwana, Bwana watapata.
Ninatoka kwa kuogopa, ninaingia kwa kuwapiga wanaopiga nyota yangu katika jina la Yesu. Daudi akafika mahali ule Mfilisti alikuwa, akamwambia hata kama uko mnyonge, tunakupea chakula ukule, utuambie wameenda wapi. Mungu asikubali pakose mtu mmoja wa kukuambia mipango ya maadui zako. Watakaa chini wakiwa saba, mmoja atakuja atakuelezea vile walipanga. Roho ya unabii itamleta huyo mtu akuambie waliweka hapa uchawi ndio hii, na kama patakosekana mtu, ninakutumia malaika kwa ndoto ama Joshua mwenyewe kwa ndoto atakupeleka kule wameweka. Ni kung'oa na kutupa, ni kung'oa na kutupa. Asubuhi ikifika, uchawi yote iko kwa jirani. Asubuhi ikifika, uchawi iko kwa mwenyewe. Receive that in Jesus name.
Sema amen.
Kwa Yesu makofi mazuri kabisa. Sema amen. Tukakula kwa anga. Mwanadamu asipokuja, tutaita ndoto ya kiroho italeta mafanikio
kwa jina la Yesu Kristo. Ndio maana tunasema heri wasiotumaini mwanadamu.
Maandiko nasema kitabu cha Yeremia, amelaaniwa
amtumainie mwanadamu.
Nimeondoka, sitatumaini wanadamu, tamwangalia Jehova naye atanisaidia. Nitatajirishwa na Yesu Kristo kutoka leo. Nitapata baraka kutoka kwa Yesu Kristo. Mwanadamu anaweza nifungia macho ajifanye anioni. Mwanadamu anaweza weka mikono kwa mfuko wakati nahitaji msaada wake. I will follow the Lord of this altar. Huwa naombea watu hapa wanaenda mpaka ng'ambo. Wakifika kule wananizimia masimu. Sababu kule kuna pesa mingi, mtu akifika huko anasahau Mungu. Naambia Mungu siku itafika, mtu wa ukweli atatumwa. Mungu akuinulie watu wa ukweli kupitia Holy Communion Service today in Jesus name. Kule umepeleka mabarua zako, kumekosa mtu wa kuyapeleka mbele. Malaika atatumwa tu atapeleka kwa jina la Yesu. Saa ingine Mungu anaweza tushikia anga, mvua ya ngisa ikakosa kutunyeshea. Nimemwelewa Mungu sana siku hizi. Ako na hiyo neema. Ako na hiyo neema Mungu. Akiona umeshindiwa sana, anakuja yeye mwenyewe na watu wake, anakuokoa kwa shida kwa jina la Yesu. Usijihurumie tena. Tunaye Mungu ambaye hatuwezi ogopa tukiwa na yeye. Wakamkuta kijana hapo amenyeshewa. Wakamwambia before tuongee kula kwanza. Saa ingine sisi si wajinga. Tunaweza kukuita tukule na wewe. Kumbe tunakutengeneza, tukunyoroshe. Kwa Yesu makofi mazuri. Saa ingine usituite wajinga, tukichukua simu zako tunakujua, tunajifanya tu we know you. Kwa Yesu makofi mazuri jamani. Mimi huwa kuna watu kuja na muangalia sana sana wahubiri. Mtu anacheka na mimi lakini aelewi usiku mzima nimemuota kwa ndoto. Sasa ninaambia roho yangu, mwambie mtu huyu amalize kile anafanya haraka aondoke. I know you. Mtu mmoja nilimwambia wewe si wangu. Akasema hapana, mimi ni wako kabisa. Nikamwambia you are not mine. Wewe umetumwa ujingisane na mimi unichafue. Itabidi uondoke kwangu. Lakini kwa sababu wakiona unawapatia chakula wanadhani mko pamoja. Sometimes tunawapatia tuwanyoroshe mahali kwa jina la Yesu. Ati sio maneno yangu, it's a Bible. Wakamkuta Mfilisti, you can go mfululizo 1 2 3 mpaka wakampa chakula. Awaambie hao wengine wako wapi? Na unajua walimwacha, ona hiyo, walimwacha kwa sababu alishindwa na safari wasipatikane. Mungu akamtumia wakapatikana kupitia yeye. Sema amina. Hiyo nao ni mzuri. Kuna watu wanaweza kukuacha sababu uko wiki, lakini hiyo kukuacha ikawa ndio mwanzo wa Mungu kufungua mlango. Saa ingine kubali kuachwa, njia ipatikane. Saa ingine kubali kiumane, ndio njia ipatikane. Sema amen.
Amen.
Ule jamaa akawaambia, jameni, hapa ni jangwani, umetoa chakula wapi? Akamwambia sisi ni wana wa Israeli, jeshi la Daudi, tunataka kufuata nyinyi, na wewe kwa sababu huna kitu tutatumia mdomo wako tu. Wakampa nini Esther?
Nao wakamkuta Mmisri mafueni,
Wakamkuta Mfilisti mafueni,
wakamlete kwa Daudi
wakamleta kwa Daudi.
na kumpa chakula, naye akala.
Daudi akawaambia msiue huyu. Sema amina.
Amina.
Semeni amina.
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 Wale mnaona nimetulia, hapo sofanya mambo kwetu. Mtu mwingine aliniambia, walikosana mzee wake. Sasa ambazo si ufanye vile unafanya, akamwambia hapana, tutaua mzee aje. Sema amen. Ngonga. Ngonga hiyo kagari wako. Akamwambia hapana. Sema amen.
Amen.
Angusha. Weka pale Mombasa unalipasa ukanyange hiyo. Wakiwa na mpango wa kando. Saa ingine waachilie wafurahie kidogo, lakini kiboko kikianza kutembea, mpango wa kando utatolewa katika jina la Yesu. Sema amen. Wache wengine hata wanaweza chukua mtu wako wakaolewa na yeye miaka 2 ama 3, lakini siku kitaumana analetwa na Jehova, analetwa na Jehova mpaka anarudishwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Wacha ampatie pesa, wacha ampatie chakula, atoe kitambi, anarudi kwako na kitambi kwa jina la Yesu. Ni Yesu amepanga hiyo, kwanza ampatie chakula, siku ikifika tunaendea yeye, tunarejesha kwa jina la Yesu. Sema amen.
Amina.
Amen.
Acha kujibebesha mizigo si yako. Sema amina.
Amina.
Wacha jamaa ang'arishe huko.
Kwa jina la Yesu. Patia Yesu makofi mazuri. Ninatayarishwa na Jehova, ninatayarishwa na Jehova.
Sema amina.
Amina.
Ukiona hiyo ujumbe, niambia watu tu waninunulie kamera tu ya 120,000. Mtu akiguswa, tuingie kwa TV moja hapa Kenya, ndio utajua sisi ni nani.
Kwa Yesu makofi mazuri.
Sasa wengine wako na TV wanachezea. Gharama tu ndio imetushika sana.
Siku moja utajua sisi ni nani, na hiyo nyota iendi, tunairejesha kwa jina la Yesu. Somebody wait for the Lord, you must wait for the Lord. Wacha Mungu atayarishe, kitajileta wenyewe.
Amen.
Sema amen.
Amen.
Wacha wapaka mafuta. A time is coming. Sema amen.
Amina.
Kazi zingine ni zenyu tu, watu wengine ni wenyu, ni vile hamjui. Lakini Yesu hataki akubebeshe mzigo mapema. God has a timing. Sema amina.
Amina.
Dada ananiambia gonga vile unagonganga. Namwambia unajua yeye anijui, nikiamua imeenda. Sema amina.
Amina.
Kila masaa nikimulika naona kwa gari mzee wako na huyo mtu. Sasa nikiweka gari chini, hadi pasa gonga na ugonge hapo kwa dereva pa. Namwambia hapana. Ngojea tuone. Sema amina. Ni stress za maisha. Sema amen.
Amen.
Saa ingine kubali niulize Bwana. Jehova akisema ngojea, atangojea. Sema amina.
Amina.
Kiweka sadaka yako usiifuatilie. Wachana nayo izame kwa madhabahu. Siku ya kukuja itarudi na moto kwa jina la Yesu.
Amen.
Kuna mama huko nikiwa Ukambani alinunua viti 20 na akanipatia 20,000. Siku moja wakaja wakachukua vitu zao zote na wakanyang'anya zingine. Alikufa akiwa mwendawazimu. Somebody say amen.
Amen.
Naongeanga mambo ya ukweli, siongezaki kachumbari wala chumvi. Hapa si kwa nabii wa uongo. Hapa naongea vitu vinatendeka. Somebody say amen. Na mambo yote hata ingine hatukupatiagi ushuhuda.
Amen.
Tunanyamaza. Wacha hiyo ngoma. Sema amen.
Amen.
Alikufa kwa sababu ya kukujia sadaka 20,000. What is 20,000? We can give even 100,000, even a million, and we serve the name of the Lord Jesus name. Mungu ametupatia uhai.
Amen.
Ukitembea hivi nani amekushika? Jana nimeona gari moja Nissan imebeba watu ikienda Kisii. Ikitoka sio ikienda Kisii, imeanguka imeua watu 13. Nikasema oh Jehova Rima. Hao si ni wanadamu. Bwana umenilinda, nitakutumikia kwa jina la Yesu. Hapana sema pesa yako ni ya kukula. Saa ingine uwe mtu wa madhabahu inaweza kukuokoa kwa jina la Yesu. Mtu huyu alikuwa msituni na hana mtu wa kumuokoa.
Amen.
Maandiko nasema nini? Maandiko nasema nini? Wakamshika, wakampea chakula. Nitapatia wale hawana chakula hapa kwa jina la Yesu. Wale hawana kazi utapata kwa jina la Yesu baada ya ibada hii ya mafuta kwa jina la Yesu. Wakamkuta, wakampatia, endelea.
Wakampa chakula
Tuko karibu kumaliza. Sitaki mvua itupate.
naye akala.
Wakampatia chakula na yeye akakula. Wapi chakula meza bwana? Patiana mkate kwanza. Kuna meza hiyo. Weka pale kwa sahani, umwage hapo, mtu ashike tukule. Kwa nini? Wakampatia chakula. Leo niliambiwa sauti yako ni mingi. Niliambiwa kuna mtu alikuwa, kuna sahani iko pale. Mwaga hapo. Angalia. Wakampatia chakula akala. Sema amina.
Amina.
Hata siku moja watoto wako wasikose chakula kwa jina la Yesu.
Amen.
Hata mamako asikose chakula kwa jina la wacha niombee. Inua mikono yako yote. Baba, twaomba kubarikiwa nawe. Sitoki. Nabariki mkate kwa jina la Yesu Kristo. Wale watachukua wabariki in Jesus name. Endelea tu kupeana. Wakampatia chakula. Ni story mrefu, wewe saa kisoma hatuwezi maliza leo. Enda ujisomee mwenyewe. Maandiko yanasema yule Mfilisti akawaambia, jameni, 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 mnatakaje? Akawaambia, tuambie wako wapi. Akasema nitawaonyesha, lakini msiniue. Wakamwambia it's okay, we will not kill you. Wale hamuna njia, mongojee njia kwa Yesu, ambao hata mimi Joshua sijui, lakini roho inaniambia kuna njia in Jesus name. Sema amen.
Amen.
Hatafanya njia, hatafanya njia, hatafanya njia.
Atafanya njia. Yesu.